Hope is found in Jesus, author of our faith. Cause my heart to be in Him and saved by His grace. We know He's coming from on high is ever near. Hope for every nation, the gospel of the Lord. And this gospel of the kingdom shall be preached to all the nations, and the end shall come. There is hope today and hope for tomorrow, for all the earth, yes, hope for Africa. I hear the voice of Jesus calling unto me. Go ye unto all the world, take the gospel forth, and I will go wherever the Spirit of the Lord leadeth to a neighbor to share the word of God. And this gospel of the kingdom shall be preached to all the nations, and the end shall come. There is hope today and hope for tomorrow, for all the earth, yes, hope for Africa. And this gospel of the kingdom shall be preached to all the nations, and the end shall come. There is hope today and hope for tomorrow, for all the earth, yes, hope for Africa.
Bwana asifiwe kwa mwimbo huo mkuu. Tumepata taarifa nzuri kutoka kwa Anifa Kalile kule Morogoro Mindu.
Shall we pray?
Tunapoomba sasa tufumbe macho.
Heavenly Father, we have come to the moment where we desire to hear God from you.
Baba wa mbinguni, tumefikia wakati ambao tuna shauku ya kulisikia neno la Mungu.
Lord, we have been seeking you all of our lives, but Lord, the truth is you have been seeking us first.
Bwana, tumekuwa tukikutafuta maishani mwetu, lakini ukweli ni kwamba wewe ndio wa kwanza ambaye umetutafuta.
You're the one who crafted us in the womb.
Wewe ndio uliyetuumba katika matumbo ya mama zetu, umetuumba, umetuongoza, umetubariki.
You have guided us. You have blessed us. Lord, you have been calling us.
Bwana, umekuwa ukituita, na usiku wa leo tunasimama mbele zako, mioyo yetu yenye shauku kwa ajili ya matumaini, matumaini kwa ajili ya familia zetu na kwa ajili ya ndoa zetu, matumaini kwa ajili ya jamii zetu, kwa ajili ya mataifa yetu.
We stand before you, Lord, with hearts longing for hope. Hope for our families, children, marriages, hope for our communities, hope for our nations. Heavenly Father, we are asking that you will provide to us not the words of any man, but words from you yourself.
Baba wa mbinguni, tunaomba ya kwamba utupatie sio maneno ya mtu tu fulani, bali maneno yatokayo kwako mwenyewe.
God, we need hope.
Mungu, tunahitaji tumaini, tumaini kutoka mbinguni.
Hope from heaven. Lord, hope for Africa.
Bwana, tumaini kwa ajili ya Afrika.
Now, Heavenly Father, we are praying that your servant, Pastor Mark Finley, will be given your words.
Na sasa Baba wa mbinguni, tunaomba ya kwamba mtumishi wako Mchungaji Mark Finley apewe maneno yako, ili Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu amuongoze na kumbariki kwa hekima, lakini sio yeye peke yake, bali kila mmoja anayesikiliza, popote wanaposikilizia, wapate kujua ya kwamba huu ndio wasaa ambao umekuwa ukisubiri kunena kwao, kuwabariki.
The Holy Spirit guide him and bless him and give him wisdom. But Lord, not only him, we're praying for each person that is listening, wherever they're listening, however they're listening, that they would know that this is the moment that you have been waiting for to speak to them, to bless them. Lord, there are people right now who are wondering, Lord, where is hope for my children?
Na hata wapo watu sasa ambao wanajiuliza, tumaini liko wapi kwa ajili ya watoto wangu?
God, where is the hope for my marriage?
Kwa tumaini langu Mungu wangu liko wapi kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya jamii yangu?
God, where is the hope for my community? God, where is the hope? We see all of these stories, but God, where is hope?
Bwana Mungu, liko wapi tumaini? Tunaona hivi visa vyote, je, tumaini liko wapi kwa ajili ya Afrika?
Well, Heavenly Father, we know that many, many years ago, Jesus came to give us his life that we might have hope.
Baba wa mbinguni, tunajua ya kwamba miaka mingi iliyopita Yesu Kristo alikuja kutupatia maisha, uzima wake, ili tupate kuwa na tumaini.
Well, Heavenly Father, we know Jesus is soon to return, not to die on the cross, but to give us life eternal.
Na Baba wa mbinguni, tunajua ya kwamba Yesu Kristo yu karibu kuja, sio kufa tena msalabani, bali kutupatia uzima wa milele.
Jesus is the hope.
Yesu ndiye tumaini.
God, tonight, this may be the most important message that any of us ever heard.
Na Bwana Mungu, jioni ya leo inaweza kuwa ujumbe ukao ni muhimu kuliko wote ambao mtu amewahi kusikia maishani.
God, there is hope because Jesus is soon to return.
Mungu, lipo tumaini kwa sababu Yesu yupo karibu sana kuja.
Heavenly Father, help us to understand how near that return is.
Baba wa mbinguni, tusaidie kuelewa ni karibu kiasi gani ujio huo ulivyo.
There are billions of people around the world tonight who want to know, when will Jesus return?
Kuna mabilioni ya watu katika dunia hii ambao wanatamani kujua ya kwamba Yesu anakuja lini.
When will God come to rescue this earth?
Mungu atakuja lini kuliokoa watu wakazi wa dunia hii?
When will God come to
Mungu atakuja lini kuniokoa?
Lord, I pray that
Bwana, ninaomba ya kwamba usiku wa leo utanena.
you will speak today, you will speak to millions.
Leo utanena kwa mamilioni ya watu. Hebu wajue ya kwamba si kwamba tumaini kwa ajili ya Afrika peke yake, lakini kwa ajili yao.
Not only is there hope that there is hope. God, we thank you for hearing and answering our prayers.
Bwana, tunakushukuru kwa kusikia na kujibu maombi yetu.
In the
Tumeomba katika jina kuu la Yesu Kristo. Amina. Amina. Amina.
Be with you in Kenya.
Ni furaha yangu kubwa kiasi gani kuwa nanyi hapa Kenya.
You know, my wife is quite slim.
Unajua, mke wangu ni mwembamba, anafanya mazoezi, anakimbia marathon, na watu wananiuliza kwamba wewe unafanya nini wakati mkeo anakimbia marathon?
She exercises regularly, runs marathons, and people ask me, what do you do when your wife is running marathons? My answer is that everybody needs a coach.
Na unajua jibu langu ni kwamba kila mmoja anahitaji kocha, na mimi ndiye kocha wakati mke wangu anapokimbia.
So I'm the coach for my wife as she runs marathons. But you know, there's one problem I think I'm going to have when I leave Kenya.
Lakini unajua tatizo moja naliona nitakuwa nalo nikiondoka Kenya.
You are feeding me so well, I may gain another 10 pounds and have to join my wife for that marathon walking.
Nadhani ninalishwa vizuri sana kiasi ambacho nitashindwa kukimbia na kutembea na mke wangu nikiondoka hapa Kenya.
Hallelujah. You know, these messages are being transmitted in three languages.
Nashukuru ni kwa ukarimu wenu. Unajua ujumbe huu unapelekwa katika
Language of Luganda for our brothers and sisters in Uganda.
lugha ya Kiganda kwa watu ndugu zetu wa Kiganda, ambapo tuna zaidi ya washiriki 500,000.
We have over 500,000 members in Uganda. Let's greet Uganda tonight.
Hebu tuisalimu Uganda usiku wa leo.
Can I greet Uganda? Uganda, we're so glad you're watching.
Uganda tunafurahi mnafuatilia, lakini kwa kweli washiriki milioni 1.5 kule Rwanda katika lugha ya Kinyarwanda.
And of course, 1.2 million members, at least we are still counting in Rwanda, in the Kinyarwandan language. And here in Burundi, 200,000 members there in the Kirundi language.
Na katika nchi ya Burundi watu 200,000
Now you have to forgive this American pronunciation.
katika lugha ya Kirundi.
It's going to get worse when I pronounce the different cities you will see shortly.
Mtamsamehe katika matamshi ya Kimarekani. Utaona nikitamka majiji mbalimbali itakuwa shughuli kweli kweli.
We are transmitting in Arabic and in French and Amharic for Ethiopia and in Swahili, of course.
Tuna tafsiri katika Kiarabu, Kiamharic, Kifransa na Kiswahili.
Now, I've been getting some reports.
Nimekuwa nikipata taarifa nzuri kwa kila siku.
One of the joys that I have each night is to talk to our social media people. If you want some thrilling reports, let me give you some reports of what God did yesterday in Kakamega, in the West Kenya Conference.
Ninaongea na watu wa jamii, mitandao ya kijamii. Hebu nikuwapatie taarifa ya kile Mungu alichofanya jana kule Kakamega, katika sehemu ya conference ya Magharibi.
You remember tonight we saw the choir dressed in their choir robes.
Tuliona kwaya ya kutoka Kakamega, inatoka Kakamega, mwendo wa saa 7 kwa kuendesha kwa gari kutoka hapa.
They come from Kakamega, about 7 hours from here. Yesterday, they baptized 59 souls in the Kakamega Assembly Church.
Jana walibatiza watu 50 pale Kakamega, katika kanisa la Waadventista Sabato Kakamega.
Can you say amen? And then let's go to now to Kanyahau, 18 souls from the North Rift Valley, way up in the North Rift Valley, 18 souls.
Mnaweza kusema amina. Na halafu twende sasa katika Kanyahau, katika sehemu ya bonde la Ufa, watu 18 wamebatizwa.
Sometimes they have to climb down by a trail, go into a little river, 18 souls there.
Wanakwenda katika mto mdogo, lakini watu 18 wamebatizwa.
In Miroche, 30 souls in southwest, whatever this southwest Nyanza, N-Y-A-N-Z.
Miroche, watu 30 wamebatizwa katika kusini magharibi ya Nyanza, kusini magharibi mwa Nyanza.
I knew I could say it right if I practiced well enough.
Nilijua kwamba naweza kuitamka nikisema kwa uangalifu, lakini hili lingine ni zuri zaidi.
And then, oh, this one is a real beauty. Ukerewe. How was that?
Ukerewe, Ukerewe Tanzania.
Ukerewe.
Hiyo ni Ukerewe hiyo.
Way up in the highlands of Tanzania.
Hapo ni Tanzania.
40 souls yesterday baptized.
Watu 40 wamebatizwa jana.
Somebody say hallelujah for Jesus.
Je, kuna anaweza kusema amina?
If you're having baptisms every day, we're having not only every Sabbath, every day baptisms for Jesus.
Mnaweza kumuona mchungaji Marekana na timu ya wanaobatizwa pale. Bwana asifiwe. Watu kila siku wanabatizwa kwa ajili ya Yesu.
Great hope for Africa.
Wakati huu wa matumaini kwa ajili ya Afrika, wengi wa wainjilisti wetu wamekuwa wakifundisha katika makambi ambayo wamekuwa wakiandaa wanaokwenda kubatizwa.
Many of our evangelists have been preaching to prepare for candidates. We've been having camp meetings to prepare candidates, and thousands have been baptized already. Every day we're having baptisms, looking forward to baptisms, mega baptisms on our Sabbaths.
Wataradhia wamekuwa wakibatizwa kila siku, wengine wakiandaliwa kwa ajili ya ubatizo mkubwa unaokuja mbele.
God is doing something unique, something special for Africa.
Mungu anafanya jambo fulani la pekee la maalumu kabisa kwa ajili ya Afrika.
Tonight, we talk about God's or Revelation's greatest end time sign.
Leo tunazungumzia
So let's pray to God.
ishara za pekee za ufunuo.
Father in heaven, as we open your word, we're thankful for what you are doing throughout Africa.
Hebu tuombe. Baba Mungu, tunapofungua neno lako, tunakushukuru kwa ajili ya kile unachokifanya kwa ajili ya Afrika.
Thankful for the Spirit of God that is being poured out on this continent, particularly in the East Central African Division.
Asante kwa ajili ya Roho wa Mungu anayemwagwa katika bara hili na hasa katika sehemu hii ya mashariki na kati mwa Afrika.
We sense that God is doing something special, that these are unique in the history of This is no time to delay our decision for Christ.
Tunatambua kwamba Mungu anafanya jambo fulani maalum ya kwamba hizi ni nyakati pekee katika historia ya ulimwengu. Huu sio wakati wa kuchelewa na kufanya kuahirisha maamuzi yetu kwa Kristo.
This is the time to make eternal decisions for God.
Huu ni wakati kwa ajili ya kufanya maamuzi ya milele kwa ajili ya Mungu.
May this meeting tonight lead men, women, and boys around Africa and around the world decisions for Jesus.
Hebu mkutano huu jioni ya leo uongoze wengi wanaume na wanawake katika Afrika na duniani kote kufanya maamuzi kwa ajili ya Yesu, kwani tumeomba katika jina la Yesu, amina.
Amen. All around the world tonight, men and women, they look at the scene of this earth's history.
Katika dunia yote watu wanafadhaa, wanaangalia matukio katika ulimwengu na dunia hii, wanaona uhalifu katili, wanaona matetemeko, mafuriko, wanaona mioto, wanaona maangamivu.
They see rising crime and violence. They see famine, earthquake, fire, flood. They see wars and turmoil. And men and women are asking the question, what does the future?
Wengi wanauliza na wengi wanahoji, tutawezaje kukabiliana wakati ujao kwa ujasiri?
How can I face the future with confidence? Is there any hope on the horizon?
Je, lipo tumaini katika upeo wa macho yetu?
The book of Revelation clearly outlines God's plan.
Kitabu cha Ufunuo kinaeleza mipango ya Mungu kwa ajili ya wakati ujao.
In fact, in Revelation chapter 1, verse 7, we read, Behold, he's coming with clouds, and every eye will see him, even those that pierced him.
Kwa kweli, katika Ufunuo sura ya kwanza aya ya 7 tunasoma, anasema, tazama anakuja na mawingu, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
All the earth so amen. The Bible says, every eye shall see him.
Naam, amina. Biblia inasema kila jicho litamwona.
Kenyan eyes shall see him come.
Macho ya Wakenya yatamwona, macho ya Waburundi watamwona,
Burundian eyes shall see him come. The Democratic Congolese eyes shall see him come.
wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watamuona, wa Tanzania watamuona Yesu akija, wa Nigeria watamuona Yesu akija.
Tanzania's eyes shall see him come. Nigerian eyes shall see him come. The Bible says, every eye shall see him.
Biblia inasema kila jicho litamuona.
Rwandan eyes shall see him.
Macho ya Warwanda yatamuona akija.
Christ's coming is not some secret event.
Ujio wa Kristo sio tukio la siri, ni tukio la utukufu.
It is a glorious event. As lightning shines from the east to the west, so shall the coming of the Son of Man be.
Utukufu utakapokuwa uking'aa kutoka mashariki kwenda magharibi, vivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa ujio wa mwana wa Adamu.
The book of Revelation begins in the first chapter with the statement of the coming of The book of Revelation ends with these words, Revelation 22, verse 20.
Kitabu cha Ufunuo kinaanza na sura ya kwanza juu ya ujio wa Kristo, na Ufunuo inamaliza katika sura ya 22 fungu la 20.
He who testifies these things says, Surely I am coming quickly.
Anasema yeye anayeyashuhudia haya asema, tazama naja upesi, hata hivyo njoo Bwana Yesu.
Even so, come, Lord Jesus. Isn't that the prayer of your heart tonight?
Je, hilo sio ombi lako?
Even so, come, Lord Jesus.
Hata hivyo na uje Bwana Yesu.
We are weary of pain and suffering.
Tumechoshwa na maumivu na mateso ya dunia hii.
There is hope for Africa, not because of human solutions, but because of a divine solution.
Lipo tumaini kwa ajili ya Afrika, si kwa sababu ya ufumbuzi wa kibinadamu, lakini kwa sababu ya ufumbuzi wa kimbingu.
The Bible talks about the second coming of Christ,
Biblia inaongea juu ya ujio wa mara ya pili wa Kristo kama tumaini lenye baraka kwa wanadamu.
humanity.
Ni kweli, ikiwa kifo ni shimo jeusi katika ardhi, ikiwa kama kaburi lingekuwa ndio mwisho, basi kusingekuwa na matumaini, lakini Yesu aliingia pale akatoka.
If death were a dark hole in the ground, and the grave was a long night without morning, little hope. But because Jesus went into the grave and came out, the grave becomes a tunnel, the bright light at the end coming of Jesus Christ.
Kwa sababu hiyo kaburi linakuwa kama ni shimo lenye nuru mwishoni ambayo inaonesha ujio wa Yesu Kristo.
And so there is hope in the world. There is hope for Africa. Because Jesus Christ was resurrected from the dead, he conquered because he conquered death, we can be conquerors too.
Hivyo lipo tumaini kwa ulimwengu kwa ajili ya Afrika. Yeye aliyeshinda mauti, kwa sababu alishinda mauti, sisi twaweza kuwa washindi pia.
Jesus will come.
Yesu atakuja.
Dead in Christ will rise.
Waliokufa katika Kristo watainuka, walio hai watapokea miili isiyokufa yenye utukufu.
The living will receive new, glorious, immortal bodies. But Revelation ends with Jesus saying, Behold, I come quickly.
Lakini Ufunuo inahitimisha kwa kauli inayosema, tazama naja upesi.
How quickly is soon?
Hii upesi ni upesi kiasi gani?
Are there signs in the world that indicate to us Jesus Christ coming soon?
Je, zipo ishara katika dunia leo ambazo zinadhihirisha, zinatuonesha ya kwamba Yesu Kristo anakuja upesi?
In the book of Matthew, the 24th chapter, Jesus outlines the signs of his return.
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, Yesu anataja dalili za kuja kwake.
Seated on the Mount of Olives, overlooking Kidron Valley, looking at the golden domed temple at Jerusalem, Jesus said to his disciples, not one stone is going to be left on another.
Akiwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, akiangalia mto Kidron, akiangalia kilele cha hekalu pale Yerusalemu kilichopakwa dhahabu, aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba jiwe halitasalia juu ya jiwe katika hekalu lile litakapoangamizwa.
The temple at Jerusalem will be destroyed. The disciples thought an event as cataclysmic, as destructive as the temple being destroyed, that must be.
Wanafunzi walifikiria juu ya tukio hili kama tukio la kilele baya zaidi ambalo linaweza kutokea duniani.
So the disciples came to Jesus.
Hivyo wanafunzi wakamjia Yesu, wakamwambia Yesu, wakamuuliza, je, ishara ya kuja kwako itakuwaje mwishoni mwa wakati?
What will be the sign of your and the end of the age? Now we can have confidence in Jesus.
Hivyo tunaweza kuwa na ujasiri katika Yesu, tunaamini kile Yesu anachosema.
And Jesus lists some 24 20 signs of his coming in Matthew 24.
Hivyo anataja kama ishara 20 na kitu katika kueleza ishara za kuja kwake.
And Jesus answers the question of the disciples, what shall be the sign of your coming?
Anapohoji kwamba itakuwa nini ishara ya kuja kwako.
The signs that Jesus gave led up to the destruction of Jerusalem in 70 AD.
Ishara ambazo Yesu alimpatia ziliongoza, alionyesha katika uangamivu wa Yerusalemu mwaka wa 70 baada ya Kristo.
They were miniature. Those signs that were miniature signs would lead up to the destruction of those signs would be on a universal
Hizi ishara zilikuwa ishara za awali ambazo zilikuwa zinaonyesha uangamivu wa Yerusalemu.
zitakuwa baadaye ishara ambazo zitakuwa zinatawala katika ulimwengu wote mara kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili.
worldwide scale just before the coming of Jesus. Now, the signs in Matthew 24 have always been present.
Ishara katika Mathayo au dalili katika Mathayo 24 zimekuwepo duniani mara nyingi katika dunia.
So there's nothing unique about those signs. You say to me, Pastor Mark, those signs have always been present
Hivyo unaweza kusema, mchungaji, hizi dalili mbona zimekuwepo siku zote, zawezaje kuwa ishara za mwisho wa dunia?
before the end. In two ways, these signs that have been present in miniature around the world will be magnified before the time of the end.
Kwa njia mbili. Kwanza ni kwamba zimekuwepo kama kielelezo kwa udogo wake katika dunia, zitakuzwa kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili.
Secondly, where you've seen one sign here and one sign there throughout in the last generation, Jesus comes, not only will these signs be magnified, see them on a global international scale, all of these signs at the same time around the world.
La pili ni kwamba unapoona katika historia moja ishara hapa moja pale, mara kabla ya kuja kwa Yesu, sio tu kwamba zitakuzwa zile ishara, lakini zitaonekana katika mwonekano wa kidunia, katika mazingira ya kimataifa, wakati huo huo katika dunia yote.
So when we see all the signs around the world on a global scale, we can know that we're living on the edge of eternity.
Hivyo tutaziona hizi ishara, tunaziona ishara, tutaziona katika mkao wa kidunia. Sasa tutajua sasa kwamba tunaishi katika kingo za umilele.
So what were these signs of Christ?
Hivyo ni ishara zipi za kuja kwa Yesu?
Signs in the world of religion.
Hivyo anasema ishara juu ya mambo ya kidini, alitoa ishara juu ya mambo ya kisiasa, mambo ya viumbe vya asili, alitoa ishara katika mambo ya kijamii.
He gave signs in the world of politics. He gave signs in the world of nature. He gave signs in the world of society. Let's look at those signs.
Hebu tuangalie ishara hizi usiku wa leo, na halafu tukijiuliza swali hili, je, hizi ishara ambazo Yesu anazitoa, je, zinatokea katika mazingira yetu yote duniani kote leo?
Let's ask ourselves the question, these signs that Jesus gave, are they taking place all around us in our world today? Let's first look at signs in the world of religion.
Hebu tuangalie kwanza katika ishara za kidini.
What did Jesus say about signs in the world of religion?
Yesu alisema nini juu ya ishara hizi za mambo ya kidini?
He said false Christs and false prophets would arise.
Katika aya 24 anasema Makristo wa uongo na manabii wa uongo watainuka.
Matthew, 24th chapter, the 24th verse, for there'll be false Christs and false prophets, and they shall show great signs and wonders.
Katika aya ile ya 24 ya sura ya 24 watasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, kwa sababu kiongozi fulani anajiita kiongozi wa kidini anatenda muujiza au ishara fulani kama muujiza, hiyo sio ishara.
Because some supposed religious leader works a sign or wonder as a miracle, is that evidence that that so-called religious leader is a man or woman of God? Is that evidence?
Je, hiyo ni ishara kwamba ni mtu wa Mungu?
The Bible says false Christs and false prophets will show signs and wonders.
Biblia inasema ya kwamba makristo wa uongo na manabii wa uongo watatoa ishara kubwa na maajabu.
So any so-called religious leader that leaves from the Word of God
Hivyo ndivyo inavyokuwa. Hivyo wale wanaonekana kama tunavyosoma katika neno la Mungu,
and apparently works some sign or wonder, some miracle, that's not necessarily an indication that they indeed are from God.
wanaonekana kufanya kama muujiza au ishara fulani. Hii haimaanishi kwamba lazima kwa kweli ni wanatokana na Mungu.
I want you to think about it this way.
Hebu naomba ulifikirie kwa namna hii.
Some time ago, one of our magazines that was then called Signs of These Times, but now it's called Signs of the Times, studied all of the predictions of the psychics.
Wakati fulani uliopita, gazeti lililokuwa linaitwa Dalili za Nyakati walifanya utafiti wa utabiri wa hawa wanaofanya utabiri, wakakuta utabiri 250, nusu ya
The psychics make these predictions. 250 predictions of the psychics. And this is what they found. Less than 3% they could list as reasonably fulfilled.
pungufu ya 3%
97%, 244 missed the mark totally.
zingeweza kutimia, lakini hizi na 97% hazikutimia wala hazingetimia.
So if you are looking to the psychics, the fortune tellers, if you're looking toward witch doctors, you are going to be tragically disappointed.
Hivyo kama unaangalia hawa wabashiri, hawa wanaotoa utabiri wa namna hii, utakatishwa tamaa.
Jesus said there'll be false Christs and false prophets.
Yesu alisema kutakuwa na makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Do you know in our world, there are, in the newspapers, there are about 3,000 astrology columns.
Unajua katika magazeti kuna watu wanajimu wanaoangalia nyota zaidi ya 3,000 ambao wanaweka matangazo yao kwa namna hiyo.
What's astrology? People looking up the stars, whether they're a Leo lion or so forth, whether they're astrological signs. 3,000 astrology columns growing around the world.
Hivi kuna makala zaidi ya 3,000 ambazo zinatembea za kimataifa duniani zinazozungumza juu ya unajimu.
False Christs, false prophets, false ideology. Some people are turning to tarot cards, fortune tellers, false Christ, false prophets.
Baadhi ya watu wengine wanageukia vile ambavyo ni vya uongo.
Now, here's an amazing thing. Oh, I thank God that Kenya is saved from this one.
Nashukuru Mungu kwamba Kenya imeokolewa kutoka katika hilo.
There's a rage in Hollywood right now in California, you know, with spirit guides.
Unajua kule California
And they have three famous spirit guides. They're called Mafu, Ramtha, and Lazarus.
kuna viongozi wa roho wanaitwa mafu.
And do you know what? You can actually, Lazarus has a 2-year waiting period for private consultations.
Na unajua kwa jambo gani? Na unajua
He'll counsel you for $93 an hour to tell you the future, or $53 for a half an hour.
Lazarus anaweza kukupatia ushauri nasihi kwa $53 kwa nusu saa, $53 ili kukushauri juu ya wakati ujao.
I'm glad the Kenyans and Africans are too wise to spend their money on that foolishness. But the Bible says and false prophets.
Na amani nafurahi kwa sababu Kenya hawezi kutumia fedha kwa ajili ya ujinga kama huu.
Witchcraft, communication with the dead, spell casting, afterlife reality, and other occult themes are growing, and our children, some of them, taken in.
Na namna ya hizi za uchawi na namna ya kuwasiliana na wafu, hizi dhana za kuamini juu ya mambo ya vitu vilivyo juu ya umizimu vinaendelea kutawala.
You know, video games are implanting subliminal or secret messages to draw your children to the occult world so they can be deceived by these false Christs and false prophets.
Je, unajua kwamba michezo ya video zinapeleka ujumbe wa siri kuvutia watoto wako katika ulimwengu wa uchawi ili waweze kujadanganywa na hawa makristo wa uongo.
And the video producers, many are projecting symbols that are captured by these youth.
Na hawa wanaotengeneza hizi video wengi wao wanaweka dalili, vigezo fulani, viishara fulani ambavyo vina mwonekano usio dhahiri sana unaopelekana na mafundisho ya kimizimu ili kuwaondoa kutoka katika Biblia, kuchukua mawazo yao ili wasipate matumaini ya kuja kwa Kristo mara ya pili.
Have you noticed the movies with the occult theme, the video games with the occult theme, spiritualism theme, is to draw our children away from the Bible, capture their minds so they will not have the hope of the second coming of Jesus Christ. You talk about false Christs and false prophets. I used to do meetings in Moscow's Olympic Stadium.
Unazungumzia juu ya makristo wa uongo na manabii wa uongo. Tulikuwa
Every night we had 18,000 people coming.
na mkutano kule Moscow, watu 1800.
But the first night, because we had baptized so many people in Moscow, the first night, ladies got up out of the chairs and they were bringing bouquets of flowers.
Usiku wa kwanza tulibatiza watu wengi, na wakawa na wakina mama wakawa wanaleta maua na wale mashemasi wakawa wanapokea.
We had so many bouquets the ushers were taking. Well, a lady walked down the aisle with what I thought was a bouquet of flowers. I should have looked more closely.
Na huyu mama akawa analeta
They were wilted. And I went to take the bouquet of flowers. She grabbed, and immediately when I did, I knew something was wrong.
akaleta maua, shada la maua.
She grabbed the microphone out of my hand.
Na nilipofika karibu,
She said, "This man is the Antichrist. Attack him now."
na hivyo mara ile,
Who was the woman? Mary David Christ.
na unajua akashika kinasa sauti haraka na kusema, huyu mtu ni mpinga Kristo, mshambulieni.
She was one of the leading cult leaders in Moscow. Mary, because she believed she was the mother of the new Christ.
Huyu alikuwa nani? Alikuwa anaitwa Mary Christ, ambaye alikuwa anaamini kwamba yeye alikuwa na wafuasi 22,000
David, because she believed that the child she would bear would be the new king of the earth. She had 22,000 followers. They believed they were the good angels cast out of heaven to fight evil.
22,000 ambao walikuwa wanaamini juu ya mambo yatokanayo na dhana za huyu mama kwamba kulikuwa na tumaini la kurithi dunia hii, na hivyo alipoona anafundisha ukweli dhidi yao, wakawa tayari wakawa wanakusudia kunishambulia.
They believed I was the Antichrist. When she said attack, these young men jumped out of their seats and ran to the stage to attack. There must have been 15 of them coming. You know, I'm old, but I can still move quick. And these 15 men came to attack. Now, I had baptized many Russian army soldiers, and they did not forget their skills.
Sasa habari, nilikuwa nimebatiza askari wengi,
Praise the Lord. When these young men were coming to attack, they tackled them, and they got them.
nilikuwa nimebatiza wa askari zaidi ya 1500, na hivyo walipokuja kujaribu kunishambulia waliwakamata,
You know, the first 12 nights of the meeting, I was attacked by these cult people. We had to build the stage way up.
na hivyo na ikabidi kujenga jukwaa juu sana baada ya hapo.
Sometimes we have baptisms, they broke glass and put it in the baptismal pool.
Na wakati mwingine tulipotaka kufanya ubatizo, walivunja vioo wakaviweka ndani ya kisima cha ubatizo, walichoma
We had to go examine the burning down our signs. Thank God we baptized in Moscow year 3,000 people, started 12 new churches because Jesus Christ is greater than any leader.
vibao vyetu vya matangazo, na tukabatiza watu 3,000 na tukaanza makanisa 12 mapya, kwa sababu Yesu Kristo ni mkuu kuliko viongozi wa na makristo wa uongo.
You know, but cults are spreading all around the world. You know, you take Uganda, that with Joseph Kibwete's cult, many died.
Na mmeweza kumsikia kama huyu Kibwetere na hao wengine ambao wamezuka.
And I was just noticing, not only in America did we have Jim Jones with his cult death, not only did we have David Koresh down there in Waco, all over the world.
Na hivi tulikuwa na Jim Jones kule Marekani na mafundisho yake juu ya kifo. Tulikuwa na David Koresh ambaye naye pia alipelekea watu wengi kufa kwa sababu ya dhana.
What happened here in Kenya in April 23rd of this year, when the authorities came to discover a grave, and they looked there at the grave, and they found this cult leader.
Katika mwezi wa April mwaka huu, wakati mamlaka zilipogundua tena, wakaangalia katika kaburi, wakagundua kiongozi huyu ambaye alikuwa Mackenzie, lakini mahali ambapo Shakahola,
Mackenzie, I know his name, but that place, Shakola, yeah. Shakola, yeah. Oh, Shakahola, like Coca-Cola, but Shakahola.
Shakahola, yeah, nimeipata hii.
I got it now, I got it now. Yeah, Shakahola.
Na pale Shakahola
Yeah, 400, the latest report, people dead because they followed a cult leader.
watu 400 wakafa kwa sababu walifuata kiongozi ambaye hakufuata neno la Mungu.
The Word of God is our only safety. What do you say?
Neno la Mungu ndio usalama wetu peke yake, ndipo usalama wetu ulipo.
The Word of God is our only safety. Cult leaders around the world.
Viongozi wa ubashiri, viongozi wa mafundisho ya uongo duniani.
Beware of any religious leader that leads you from the Bible. Jesus said one of the signs of the end, false Christs and false prophets.
Yesu Kristo alisema moja ya ishara za mwisho, makristo wa uongo na manabii wa uongo.
The Bible said there would be signs not only in the world of religion, but in the world of politics.
Biblia inasema pia kwamba sio tu katika upande wa dini, lakini pia katika upande wa kisiasa.
He said you'll hear of wars and rumors war.
Alisema kutakuwa na vita na tetesi za vita, falme dhidi ya falme, nchi na taifa dhidi ya taifa.
Nation will rise against nation, kingdom against kingdom. Now, somebody says, but Pastor Mark, always have been wars have.
Unaweza ukauliza, mchungaji Finley
But notice Jesus didn't say there would be a war. He said there'd be wars and rumors of war.
alisema, unasema kwamba mbona hakusema kwamba kutakuwa na vita, ni tetesi za vita?
Nation would rise against nation, kingdom against kingdom. In other words, there will be global wars.
Alisema falme zitainuka dhidi ya falme, na hivyo akasema kutakuwa na vita duniani mahali mbalimbali.
I remind you, many know,
Na kukumbusha, katika karne ya 20 tulikuwa na vita kuu ya kwanza na vita kuu ya pili.
20th century we had World War I, followed by World War II. And you think the places around the world today that are in conflict or war, Jesus predicted Before the end, there would be international conflict on a global scale.
Je, unafikiri katika sehemu yoyote duniani leo Unaweza kutambua kwamba dhahiri kabisa kama zinavyoonekana Kristo Yesu alitabiri. Hivyo kutakuwa na mapambano ambayo yatakuwa katika mwonekano duniani.
In the 20th century, there were 165 wars that killed 6,000 people or more each.
Hivyo katika karne ya 20 kulikuwa na vita 165 ambazo ziliua zaidi ya watu 6,000 kila moja ya hizo vita, na kati ya hizo kuna watu zaidi ya milioni
5 of these wars claimed more than 6 million people. In the 20th century alone, there were 180 million deaths in war. When you think of the 21st century, you look at the wars, you got the Second Congo War, war in the
milioni 100, kumradhi, ambao wamekufa badala kwa sababu ya vita hizi.
Israeli-Lebanese conflict, the Russian-Georgia conflict, and you go down the list, you got a Ukraine war that's going on, you got conflict in Sudan, conflict in Somalia.
Hivi 180 watu wamekufa kutokana na vita peke yake. Tuna vita kule Kongo, kule Sudani, kule katika sehemu za Mashariki ya Kati, unaangalia Ulaya, unapotazama Asia, Afrika, kuna hali ya kutokuwa na utulivu katika ulimwengu wetu.
You look around whether you're looking at the Middle East, whether you're looking at Europe, Asia, Africa, there is an instability in our world. Nations unstable, bordering on conflict, bordering on war.
Mataifa hayajatulia, yanakuwa katika kingo za vita.
You have China that's become an amazingly powerful empire.
China inakuwa na nguvu na Urusi na una Marekani, na unakuta mapambano na mivutano baina yao.
You've got Russia, you've got the United States, and you have the conflicts between them. Fragile peace agreements. The Bible
Na hizi aina za mikataba ambayo ni rahisi kuvunjika, mikataba ya amani ambayo inavunjika.
not only would be peace agreements that would be fragile. The Bible says in 1 Thessalonians that when they say peace and safety, then sudden destruction comes upon
Biblia inasema katika Wathesalonike wa kwanza 5:3, wanaposema amani, uangamivu huja ghafla.
Notice those words, peace and safety.
Hebu angalia maneno yale yaliyotumika katika hiyo Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, anaposema wanaposema amani, tamaa yao ni, unajua shauku ya kila moyo ni kukaa katika jamii iliyo na amani.
And safety is what is the longing of every heart? The longing of every heart is a society that is filled with peace and a society that is secure. We want peace and security. As Christians, we pray for our leaders.
Tunataka amani. Kama Wakristo tunaombea viongozi wetu.
We thank God for leaders that long to achieve that don't want to expand their territorial boundaries simply for the sake of enriching themselves.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya viongozi ambao wanatamani kufikia amani, ambao hawataki kutanua mipaka yao kwa sababu tu ya kujitajirisha wenyewe.
We pray for our leaders. We pray for our government.
Tunaombea viongozi wetu, tunaombea serikali zetu.
I'm thankful to God for the government of Kenya today is longing for peace.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali ya Kenya leo ambayo inatamani amani.
We pray for every government in the world, but we recognize too that the only permanent peace that will come to this world is that when Jesus Christ, the Prince of Peace, returns.
Wakristo tunaombea kila serikali na taifa duniani, lakini tunatambua pia ya kwamba amani ya kudumu peke yake itakuja ni pale Yesu Kristo mwana au mfalme wa amani atakapokuja.
We know that the only permanent lasting Now notice that we say peace and safety.
Tunajua ataleta amani ya kudumu.
You think back to World War I, peace was where they established the League of Nations, and they said, World War I was war to end all wars, never gonna have another war.
Utambua kwamba anasema amani na usalama. Unakumbuka baada ya vita kuu ya kwanza, walipoimarisha Umoja wa Mataifa wakasema hakutakuwa na namna ya mshikamano utakaoondoa vita, na ndipo kukawa na vita ya pili, na halafu na hivyo kukawa hivyo.
But then they do. The establishment of the United Nations. And the idea was if the United Nations were all united, established in 1945, we're never going to have a major war. And you think of the places just in Africa where you have United Nations troops trying to create peace.
Unafikiria jinsi vita ya pili ilivyokuja. Unaona jinsi ambavyo katika mataifa kadhaa ya Afrika ambapo kuna majeshi ya Umoja wa Mataifa yanajaribu kuleta amani, lakini bado unaona jinsi ambavyo mataifa kuna mapambano mbalimbali na migongano na ugomvi duniani kote.
You look at from 1945 now, though we are doing our best efforts to achieve peace, we have war and conflict around the world. This is the first time in history. You say, Pastor Mark, what's new?
Hivyo unajiuliza, unasema, je, kuna unabii wowote katika unabii ambao haukutimizwa miaka 50 iliyopita, miaka 100 iliyopita?
Is there any prophecy in Revelation that could not have been fulfilled 50 years ago, 100 years ago? The first time in history, the human race has the capacity to destroy itself.
Kwa mara ya kwanza katika historia, wanadamu, binadamu inaweza kujimaliza.
First time in history. The book of Revelation tells you that Jesus is going to come at a time when the planet is facing self-destruction.
Ufunuo sura Ufunuo inatuambia ya kwamba Yesu atakuja wakati ambapo sayari inataka kujimaliza.
Revelation chapter 11, verse 18. The nations your wrath has come in the time of the dead that they should be judged.
Ufunuo 11 aya 18 inasema, mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja,
When is that? When Jesus Christ comes, right? That they should be judged and that you should reward your servants, the prophets and the saints.
na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu, na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na kuwaharibu hao waiharibuo nchi.
And you should destroy those that destroy the earth. Notice the Bible says that Christ will come at a time when the human race, there it is in Revelation 11:18,
Biblia inasema Yesu Kristo atakuja wakati ambapo jamii ya kibinadamu inayotajwa hapa katika Ufunuo sura ya 11 fungu la 18, sura ya 11 18, itakuwa na uwezo wa kuiangamiza dunia.
to destroy the earth. Never before in history have we had the capacity to destroy ourselves.
Kamwe katika historia hatujaweza kujiangamiza wenyewe kabisa.
We have nuclear weapons.
Tuna silaha za nyuklia leo.
Nuclear weapons have, according to scientists, capacity to destroy life on planet Earth.
Silaha za nyuklia kulingana na wanasayansi zina uwezo wa kuangamiza uhai katika sayari ya dunia.
Dr. Charles Urey, atomic scientist, after the dropping of the atomic bomb, said this.
Daktari Charles Urey, baada ya kuangushwa kwa bomu la atomic, alisema hili akisema, nimeandika hili kuwatisha.
He said, I write this to frighten you. All scientists I know are frightened, frightened for their lives,
Najua wanasayansi wote wanaogopea maisha yao na kwa ajili ya maisha yako.
your life. We have a new phenomena of Destroying the earth today,
Tuna dhana mpya ya kuangamiza ulimwengu leo, nayo ni uchafuzi wa mazingira ambayo inawekwa katika hewa yetu na hivyo kuharibu hewa safi inaharibiwa na maji pia.
that's being put in our pure air. As we look
Leo tunapoangalia dunia leo, tunaona utimilifu wa Luka sura 21 aya 26, mioyo ya watu itazimia kwa hofu, wakitarajia hayo mambo ambayo yanaujia ulimwengu.
fulfillment of Luke chapter 21, men's hearts are failing for fear with the expectation of that are men's hearts failing for fear.
Mioyo ya watu itazimia kwa hofu.
If we look where they look, fear their fear.
Tunapotazama wanapotazama, tutapata hofu ya hofu zao.
Jesus said, when these things begin to come to pass, look up.
Lakini Yesu asema, wakati haya mambo yaanzapo kutokea, inueni macho yenu juu, angalieni wapi?
Look where, everybody? Look where? We are not looking where they look. We are looking where?
Hatuangalii pale wanapotazama, tunatazama wapi?
Because your redemption draws nigh.
Tunainua macho yetu juu kwa sababu ukombozi wetu umekaribia.
Will be shaken. We look up because we sense Jesus is coming.
Nguvu za mbingu zitatikiswa.
We look up because we sense the signs of the times are being fulfilled.
Tunaangalia juu kwa imani kwa sababu Yesu anakuja. Tunaangalia juu kwa sababu tunashuhudia ya kwamba ishara za nyakati zinatimilizwa.
The Bible says there'll be signs in the world of nature. There'll be famines, famine.
Tunaona katika viumbe vya asili kwamba kutakuwa na njaa, kutakuwa na ukame na maafa na matetemeko kati ya mataifa.
You know, we always had famines. Jesus said there'll be famines and pestilences and earthquakes among the nations. Famines are not getting less, but they are increasing.
Njaa zinapoongezeka, kila mtoto anapolilia chakula, matumbo yakiwa yametokeza, yanatokeza yakilia, Yesu tafadhali uje upesi.
Every child that cries out for food with distended bellies cries out, "Oh, Jesus, come quickly." The United Nations reported a food shortage, famines, 38 countries in the world.
Umoja wa Mataifa inasema kuna njaa katika nchi 38 duniani.
1/6 of every person living on planet Earth goes to bed hungry every night.
1 ya 6 ya kila mwanadamu aishie duniani anakwenda akiwa na njaa kila usiku.
10,000 people a day, 3.5 million every year, die of starvation.
Watu 10,000 kwa siku, milioni 3.5 kwa kila mwaka wanakufa kwa njaa.
The signs of the times, my brothers, my sisters, are all around us.
Dalili za nyakati, ndugu zangu, zinatuzunguka sote.
Soon, Jesus will come.
Hivi karibuni, muda si mrefu, Yesu atakuja.
The Bible says there'll be famines and pestilences and earthquakes in different places.
Biblia inasema kutakuwa na njaa na kutakuwa na maafa na kutakuwa na matetemeko mahali mahali.
What is a pestilence? A pestilence is a strange disease that can affect human beings, it can affect crops, or it can affect the environment.
Hii hali ya tauni ni ya ugonjwa wa kutisha, inaweza kuathiri wanadamu na mimea.
Think of some of these diseases that have taken thousands of lives recently.
Hebu fikiria juu ya maradhi haya ambayo yaweza kuchukua maisha yameteka, yameangusha maisha ya watu hivi karibuni.
Think of COVID-19, the strange Think of AIDS that is sweeping continents.
Fikiria juu ya uviko 19, fikiria juu ya ukimwi, jinsi ambavyo vimefagia wakazi wa watu.
Think of pestilences that are increasing.
Fikiria juu ya tauni zinazohangaisha watu.
The World Health Organization says this: every year, more than 1 billion, not 1 million, 1 billion cases and over 1 million deaths from these pestilences like malaria, dengue disease, schistosomiasis, human African diseases, and worldwide diseases.
Shirika la Afya Duniani linasema kila mwaka zaidi ya watu bilioni 1 katika zaidi ya vifo milioni 1 kutokana na tauni kama vile malaria, dengue na maradhi yanayotokana na mazingira ya kibinadamu ya Afrika.
What Jesus said, false Christ and false prophets, do we see them today? Do we see them?
Haya magonjwa tunayoyaona kama homa za manjano na kadhalika, je, hatuzioni leo falme zinapoinuka, tetesi za vita?
Do we see today signs nations rising against nations, wars, rumors of war? Do we see nuclear weaponry that can destroy life on planet Earth?
Je, tunaona silaha za nuklia ambazo zinaweza kuangamiza ulimwengu?
Do we see famines and pestilences around the world?
Je, tunaona njaa, tunaona tauni katika dunia yote?
You know, a group of scientists met together and they wrote what was called the Warning to Humanity.
Unajua, kundi la wanasayansi walikutana wakaandika onyo kwa wanadamu, wakasema
They said this: no more than one or a few decades remain before a chance to avert the new threat we now confront will be lost.
hatusalii na muongo mmoja, yani kwa namna ya chini sana, kwa namna ya juu sana tuna muongo mmoja uliosalia na nafasi ya kuendelea kukwepa haya mambo yanayoangamiza ubinadamu yatakuwa hayawezi kuzuilika.
Prospects of humanity immeasurably diminished. Even scientists are the way this world is going is self-destruct.
Hata wanasayansi wanakiri ya kwamba huu binadamu utajiteketeza wenyewe, lakini Mungu anaingia akisema lipo tumaini kwa Afrika, lipo tumaini kwa ulimwengu.
Jesus will step in. He is hope for Africa. He is hope for the world. The Bible says there'll be famines and pestilences and earthquakes around the world. Earthquakes have dramatically increased in the last years.
Matetemeko yameongezeka sana katika miaka michache iliyopita.
It's estimated that the world currently experiences 50 earthquakes a day, 20,000 earthquakes a year.
Inakadiriwa ya kwamba ulimwengu sasa unapitia uzoefu wa matetemeko 50 kwa siku au matetemeko 20,000 kwa mwaka tangu mwanzo wa karne hii.
Since the turn of the century, it's estimated that there have been over 800,000 deaths.
Inakadiriwa ya kwamba kumekuwa na vifo 800,000 kutokana na matetemeko na tsunami zinazohusiana na hii.
Now, if you look at these signs, it's not that there's one sign, but there's something
Tumejua matetemeko, lakini kuna jambo ambalo
is really going on. There's a whole lot of shaking.
linaloendelea ambalo si la kawaida. Kuna utetemeko, kuna utikisiko mkubwa sana unaoendelea duniani.
And around the world today, it's not one sign, but you put these signs like pieces in a jigsaw puzzle, and you see Jesus is coming.
Lakini unapoweka hizi ishara na dalili hizi pamoja, kama unavyotumia vipande vya mchezo maalum kwenye meza, unaweza kukubali picha halisi ilivyo kwamba inadhihirisha mwisho umekaribia.
The Bible says famines, pestilences in different places.
Anasema katika Luka 21:11 ya kwamba kutakuwa na dalili za ishara na za kutisha katika kila mazingira yetu ya kiasili, na unaweza kuona tufani zikifagia majiji yote. Maafa ya kiasili yanakuwa ni ishara dhahiri ya ujio wa Yesu Kristo. Hebu tuangalie jamii yetu. Kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, vivyo hivyo itakuwa siku za kuja kwa mwana wa Adamu. Walivyokuwa wakila na kunywa kabla ya maangamivu yao, tangu hadi siku ya kuingia katika safina, Nuhu akaingia na familia yake, uangamivu ukawachukua wote waliobaki. Je, kuna jambo gani baya katika kula na kunywa kama Mathayo 24 inavyosema? Hapa anasemea juu ya ulafi, kuoa na kuolewa. Anaongea juu ya ukweli ya kwamba kabla ya Yesu kuja mara ya pili, mfumo wa kijamii utakuwa ukianguka. Namshukuru sana Mchungaji David Mbaga ambaye amezungumzia juu ya familia. Yesu anataka familia zetu ziwekwe pamoja. Inaonyesha dhahiri ya kwamba hiyo, asante kwa ajili ya Mama Ernestine ambaye anatufundisha kula vizuri tunapojiandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo. Anasema katika Mathayo 24 fungu la 37 na 38 ya kwamba kama vile itakavyokuwa katika siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Je, watu wanaotembea katika jiji la Nairobi wanajua kwamba Yesu anakuja na unabii unatimia? Sivyo. Unabii unachokisema ni kwamba wakati ambapo watakapokuwa wakikimbizana na maisha kana kwamba ni kawaida, watu watakapokuwa wakiendesha maisha kana kwamba ni kawaida, wakati huo Yesu atasema, kaka na dada, wakati wa kufunga umefika. Dalili katika saa yetu inaonyesha wazi ya kwamba hivi karibuni habari itafungwa katika umilele. Tunaishi wakati ambapo vitu tunavyodhani kwamba sio vya kimaadili vinakubalika kama viwango vya maadili leo. Ukizungumzia huu msukumo wa LGBT, ni namna ambayo inasema Biblia bayana, inasema kwamba ni dhambi, lakini watu wanaweka kama ndio kanuni sasa inayosukumwa. Watu wanao hata pia wanaume na wanawake wanaoishi bila utaratibu wa ndoa, vijana wanaoishi bila ndoa, uasherati unazidi kuinuka kama ulivyokuwa wakati wa Nuhu, wakati mishikamano ya kifamilia inapoanguka na kupasuka vipande, kama ilivyokuwa vilio vilivyokuwepo wakati dunia ilipokuwa iangamizwe na maji wakati wa Nuhu. Sasa ni wakati popote ulipo kaka na dada, kama upo Tanzania, kama upo Kenya, kama upo Burundi, kama upo Ethiopia, kama upo Rwanda usiku wa leo, kama upo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, popote ulipo katika usiku wa leo katika Afrika na duniani kote, huu ndio wakati wa kuweka sawa wokovu wako. Biblia inasema bayana juu ya kuinuka na kuipanda sana kwa uasi, na Mwanzo inasema wazi katika ile sura ya 6 ya kwamba uasi ulikuwa umeongezeka katika aya ya 11 na 12, na dunia ilivyokuwa imeharibika, watu walikuwa wameharibu muonekano wao mbele za Mungu. Wakati Billy Graham alipoandika kitabu kiliitwacho Ulimwengu katika Moto, akampatia Ruth mkewe kusoma sura ya kwanza. Ruth akasoma, akarudi kwa Billy, akamwambia Billy, kama Yesu haji upesi, itabidi aifufue Sodoma na Gomora na kuiomba radhi, kwa sababu kama ambavyo nimeisoma sura hii ya kwanza ya kitabu chako na kuona jamii inavyoendelea kuishi leo ni mbaya kuliko Sodoma na Gomora. Na ndugu zangu, tupo karibu na umilele. Katika Yakobo sura ya 5, Yakobo sura ya 5, Yakobo sura ya 5 anaposema njoni, njoni kwa sababu utajiri wenu umeharibika, na unajua mavazi yenu yameharibika, Na halafu katika aya ile ya 5 ya 3 anasema dhahabu yetu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliozuia kwa hila mnapiga kelele. Mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa. Mmejilisha mioyo yenu kama siku ya machinjo. Na wapongeza matajiri wanaoweka fedha kwa ajili ya kusambaza Injili. Hakuna ubaya katika kuwa na fedha na mali. Unapoweka ujasiri wako katika pesa na mali, ndipo shida inapokuwa. Katika muda mfupi mfumo wa kiuchumi utadondoka. Ukiweka miguu yako katika mchanga unaotikisika wa pesa, inamaanisha kwamba siku moja wakati mali hiyo itakapodorora na kuanguka, inamaanisha ya kwamba moyo wako pia utashambuliwa, utapata shambulio na utakufa katika hali ya kukata tamaa. Na hivi hizi ishara zinatimizwa. Manabii wa uongo na makristo wa uongo inatimizwa. Vita na tetesi za vita vinafanywaje? Vinatimia. Wanapolilia amani, lakini hakuna nini? Hakuna amani. Unajua, njaa imetimizwa. Namna zote, hata uasherati na uzinzi vinatimia. Hata familia kuvunjika vipande vipande inatimia. Ukatili na uasi vinatimia. Lakini kuna moja ishara ya mwisho, ishara moja ambayo Yesu anasema, mkiona hii mjue ya kwamba ujio wangu tayari. Hiyo ni katika Mathayo 24:14. Anasema habari hii njema ya ufalme itahubiriwa wapi? Ulimwenguni kote. Kwa nini? Kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Ufunuo 24 aya ya 6 inasema, Ufunuo 18 fungu la 6 inasema, nikaona malaika ana 14:6 anasema, kaona malaika mwingine akipaa wapi? Hebu nisaidie. Nikaona malaika mwingine akifanyaje? Akiruka katikati ya mbingu. Huyu malaika anapokuwa akiruka ana nini? Ana injili ya milele. Akifanyaje? Awahubiri hao wakao juu ya nchi, kila taifa na kila kabila na lugha na jamaa. Hivyo angalia, hapa ndipo upo utimilifu wa unabii. Ninasimama hapa katika jukwaa hili, na ujumbe wa Kristo unakwenda duniani kote. Huu ni utimilifu wa unabii. Tunagusa mwisho kabisa katika misitu, kwa redio, kwa televisheni, kwa mitandao ya kijamii. Hivi habari hili je, liliweza kutokea miaka 20 iliyopita? Injili ingeweza kwenda duniani kwa namna hii miaka 40 iliyopita katika majukwaa yote haya? Yesu anasema ndio, Ibilisi anaweza kawa anatumia televisheni, anaweza kutumia mtandao ya kijamii, lakini ninamshinda adui kwa sababu naweza kutumia vyombo hivi vya habari kueneza habari njema katika dunia yote, ili mwanadamu yeyote akae juu ya uso wa nchi apate fursa. Wewe na mimi tulio hai tunaishi katika utimilifu wa unabii wa Ufunuo 14 aya ya 6. Nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu akiwa na habari njema ya milele. Mungu yupo katika kusonga mbele leo. Hebu njoo na mimi katika nchi ya Mexico. Nilisimama pale katika ukumbi, katika uwanja ule, zaidi ya watu 20,000 wakija. Nilipofanya miito na mamia wakaja kwa Yesu, na ujumbe huu ukabebwa katika Mexico yote. Kukawa na mwanamume mmoja alikuwa anaamka pale Monterrey, alikuwa hana tumaini. Akasema hakuna tumaini kwangu. Akachukua bunduki akaielekezea mtutu wake katika kichwa chake. Akasema sitaki kupasua kichwa changu katika sebule, nitaenda. Akaanza kutembea kwenda katika paki nje kule katika bustani. Alipotembea akafikia ishara kubwa, bango kubwa, akasema kwa lugha ya Kihispania kwamba lipo tumaini. Akaiona, akaliona Akaliona lile bango, lakini kwenye basi tena akasema hakuna tumaini kwangu, akaendelea kutembea. Na ndipo akafika kwenye uwanja mkubwa nilipokuwa naendesha mikutano, akaona lile tangazo kubwa. Mchungaji Fanley akasema lazima niingie kwenye ukumbi ule. Nikafanya wito, nikasema yupo mtu hapa, mtu fulani leo ambaye uko tayari kukata tamaa na kuachia maisha yako. Akajitoa, akaja mbele, akabatizwa. Leo ni mshiriki mwaminifu katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Mungu anafanya kazi katika ulimwengu. Watu wanatembea na kuingia katika visima vya ubatizo, wanabatizwa katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Wanaacha mienendo ambayo inawazuia kuwa tayari kwa ajili ya ujio wa Kristo. Njoo nami Brazil. Katika Brazil tulipokuwa na mikutano ya satellite, tukafanya wito. Kijana akamkubali Yesu Kristo. Alikuwa mfanyabiashara wa madawa ya kulevya, akawa akakataa kurudisha kadi ya kuitikia wito. Alikuwa tayari kwenda katika nyumba yake. Alikuwa
Shot him dead right there.
Akaenda, alikuwa amefanya uamuzi katika mkutano ule, na hivyo rafiki yake mwingine akaja kumuua mama yake katika mazishi. Akaikuta ile kadi ya uamuzi, akasimama katika mazishi, akasimama akilia kama mama, mwanangu, mwanangu mpenzi alimkubali Kristo, nitamuona mbinguni. Akawaambia vijana katika mazishi yale, mkimkubali Kristo, mkimkubali Kristo, mkimkubali Kristo, mtamuona Kristo, mtamuona rafiki yetu, rafiki yenu mbinguni. Huyu kijana, huyu mama akapata amani, akapata amani na kumjia Yesu katika mkutano uliofuata katika nchi ya Cuba. Tulikaribishwa na kuendesha mikutano Havana pale Cuba, tukabatiza watu 500 na viongozi wa kiserikali wakasimama, wachungaji wakabatiza watu katika ulimwengu wote. Mungu anatenda kazi, Mungu anatenda kazi kule Ulaya, Mungu anatenda kazi Asia, Mungu anatenda kazi kule China. Katika mkutano niliingia kwa siku 10, tukabatiza 200 pale Nanjing, China. Mungu anafanya kazi kwa namna isiyo ya kawaida. Hapa ni uwanja wa Telecom. Watu 1000 wakabatizwa kwa siku moja, weusi kwa weupe, na wakaja kwa Kristo, kwa sababu katika Kristo sisi tu familia moja. Katika Kristo hakuna namna ya utengano wa rangi. Sisi sote kwa Kristo tu washiriki na washiriki wa Mungu. Nasemaje kanisa? Naipenda hii picha ya Afrika ya Kusini. Huyu mtu alifurahi sana, akainua mkono wake Yesu, akaingia katika maji yale akiwa anamjua Yesu Kristo, akimfuata Kristo. Hapa ni Ghana, watu 40,000 wakabatizwa baada ya mikutano pale. Hebu fikiria juu ya Tanzania miaka michache iliyopita, tulipoingia katika ziwa lile la Victoria na kubatiza pale watu 2,000 katika siku moja. Yesu Kristo anakuja. Umesikia juu ya vita ya Ukraine. Nilikuwa na mikutano katika ukumbi wa Ukraine, na huyu ni mchungaji wa Kiukraine. Huyu mama anaonekana na amani, sivyo? Haonekani je kwamba ana amani hapa? Unapotembea na kuingia katika kisima cha ubatizo, Mungu anakupatia furaha yake ya ajabu. Tunaishi katika ukingo wa umilele. Wangapi mnataka kusema jioni ya leo, Yesu, ninataka kuwa tayari, ninataka kuwa tayari? Popote unapotazama, unaposhuhudia na kusikiliza mahubiri hapa kwa njia ya televisheni, kwa njia ya mtandao wa kijamii, unaposikiliza kwa redio, unataka kusema ninataka kuwa tayari, unasema ninataka kuwa tayari. Hebu nyoosha mkono, tembea, tembea, njoo. Kutakuwa na namba ambayo itawekwa hapa. Unaweza kutumia kielelezo kilicho katika kiambaza ambacho ni cha kadi ya uamuzi, na unaweza kukiskani kikadi chako pale popote ulipo usiku wa leo, popote ulipo, naomba uje katika kiambaza. Kama ni nyumbani, simama. Inawezekana katika mahali popote pale ukafanya uamuzi huo. Yupo hapo ambaye ni mshiriki. Inawezekana upo katika ushirika lakini hujisikii kwamba uko tayari kwa ajili ya ujio wa Kristo. Unataka kuwa tayari. Unajisikia kwamba kama ungekufa leo usingekuwa tayari.
Usiku wa leo unataka kuweka mambo yako sawa na Yesu. Hebu tembea, njoo, njoo tu, njoo jukwani, njoo hapo katika kituo chako cha mikutano, njoo katika kanisa hapo mkutano unapofanyikia. Yupo mtu inawezekana ambaye ana mazoea fulani katika maisha, mwenendo fulani, na unataka kuiachia ile tabia na mwenendo huo. Unataka kumwambia Mungu, nakupatia wewe hii tabia na mwenendo huu, mwenendo huu. Siwezi kuwa tayari, siwezi kuwa tayari. Mwanamume, baba,
Your wife doesn't want to be there without you.
mwanamke hapendi kuwa pale bila wewe.
Wife, your husband doesn't want to be there without you.
Wewe mama, mume wako hapendi wawe pale bila wewe.
Children, your parents don't want to be there.
Watoto, wazazi hawataki kuwa mbinguni pale bila wewe.
If there's anything holding you back from being ready,
Ikiwa lipo neno, jambo lolote linalokuzuia kuwa tayari kwa ajili ya kuja kwa Kristo mara ya pili, ikiwa yapo mazoea maishani mwako, njoo, njoo tu, njoo.
if you've never been baptized,
Kama hujapata kubatizwa wakati wowote na unataka kumfuata Yesu, kama uliwahi kubatizwa na lakini umerudi nyuma, popote pale ulipotembea, njoo.
if you've been baptized and drifted away, Pastor, help me.
Hebu tafadhali wachungaji nisaidieni.
Make the appeal in Swahili.
Hebu tafadhali zungumza Pastor Mbaga kwa lugha ya Kiswahili. Na unapoendelea kufanya wito, wanapoendelea kuja, popote mlipo, hebu njoo tu, njoo tu.
When you come, says, him that comes on no
Mnapokuja, Yesu anasema yeyote anayenijia sitamtupa kamwe. Hebu mpatie, hebu mwambie Yesu, hebu nenda mwambie.
feel you're ready, just
Kama unajisikia hujawa tayari, njoo, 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 njoo mwambie Yesu.
if you want to be baptized,
Kama unataka kubatizwa popote, njoo katika kimbaza, tembea, njoo tu, njoo.
Kama unahitaji kutoa maisha yako kwa Yesu, inawezekana unajisikia Yesu akija leo mimi siwezi kwenda mbinguni. Unasikia ndani ya moyo wako kabisa kuna kitu kinakwambia Yesu akitokea sasa hivi wewe huwezi kwenda kwa sababu ya hali unaoisikia ndani yako. Njoo hapa mbele, kuna ombi maalum kwa ajili yako. Njoo moja kwa moja usimame hapa mbele, ambao unasema mchungaji, kwa kweli Yesu akitokea leo sijui kama ninakwenda, lakini nahitaji niweke maisha yangu na Yesu sasa hivi. Sogea hapa mbele, kuna ombi maalum kwa ajili yako, na usichukue muda mrefu, fanya haraka uje hapa mbele, maana wito huu ni kwa ajili yako usiku wa leo. Uje hapa mbele sasa hivi kwa maombi haya maalum ambao unasema nahitaji kutengeneza maisha yangu upya na Yesu. Huu ni wito wa kwanza. Ni wito wa kwanza, unasema nahitaji kutengeneza maisha yangu na Yesu usiku wa leo. Akitokea niwe tayari kwenda. Njoo hapa mbele, kuna maombi maalum kwa ajili yako. Sogea, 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 sogea. Njoo, njoo. Wale mnaofuatilia kwa njia ya television popote ulipo, tafadhali sana unaweza ukasogea pale wito unapoitwa ukaja moja kwa moja pale kwa ajili ya maombi haya maalum. Ni maombi maalum haya kwa ajili yako. Usichelewe, fanya haraka. Unasema nahitaji nguvu mpya, safari hii ya mbinguni nahitaji nguvu mpya. Yesu anakuja, dalili zote zinaonyesha Yesu anakuja. Njoo, njoo, fanya haraka, fanya haraka mahali ulipo. Yesu anakuja hivi karibuni. Je, akitokea sasa maisha yako? Sogea hapa mbele haraka. Elewe. Huu ni wito wa kwanza, huu ni wito wa kwanza. Fanya haraka, usichelewe. Ni kwa ajili yako. Hiyo sauti inayokuambia ubaki sio ya Mungu, ni shetani huyo. Ikatae. Sogea hapa mbele. Sogea, sogea hapa mbele haraka sana. Sogea hapa mbele haraka sana. Kuna ombi maalum. Usipoteze muda. Sogea, sogea, sogea. Kimbia haraka sana. Shetani hataki yako na Yesu. Sogea haraka sana. Sogea, sogea haraka sana. Sana popote ulipo, sogea, sogea, sogea. Wito maalum kwa ajili yako. Kundi la kwanza ni kutengeneza maisha yako na Yesu. Hili limelenga wale wa Kristo ambao wamekuweko ndani ya kanisa lakini maisha hayajakaa sawa. Sogea, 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 usichelewe, usichelewe, usichelewe. Sema nahitaji kutengeneza maisha yangu na Yesu. Sogea, sogea. Kundi la pili ni wale ambao wanasema katika mikutano hii nahitaji kubatizwa. Na wewe sogea ujiunge na wenzako. Sogea. Unasema niko tayari kubatizwa. Sogea, sogea, usogea hapa mbele. Sogea. Njoo, njoo haraka sana. Najua huu ni wakati ambapo shetani hataki kukuachia. Usikubali hiyo sauti ni ya shetani. Usikubali. Tembea. Njoo hapa haraka sana. Shinda hiyo sauti inayokubakisha, ishinde. Kimbia haraka. Wala usitembee, kimbia. Adui anataka akushikilie. Njoo, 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 njoo. Na tuna kadi ziko hapa. Kuna kadi ziko hapa, wale ambao wanatoa hizi kadi mahala fulani, basi watu waliojitoa waanze kupokea kadi zao sasa. Kuna kadi ziko hapa, pokea kadi hii, itakusaidia. Pokea hii kadi. Bado kuna mtu ambaye uko mahala fulani, Roho Mtakatifu anakuita, unasita. Sogea, usichelewe, kimbia haraka sana. Hii sauti huenda ni ya mwisho kwenye masikio yako. Sogea, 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 sogea.
Kuna kadi nyingine inapatikana kwa njia ya mtandao, QR code iko hapo kwenye television yako. Scan hiyo QR code, utapata hii kadi. Na hii kadi ni nzuri sana, ina maelezo ya kutosha. Ukiangalia hapo utaandika jina lako, utaandika namba yako ya simu na utatiki eneo ambalo unahitaji. Kama ni kubatizwa utatiki, kama ni kwa ajili ya mafundisho zaidi utatiki hapo. Na kuna watu watakupigia simu kwa ajili ya maelekezo. Lakini pia nyuma ya kadi unaweza ukaandika maombi yako. Unaweza ukaandika maombi yako. Kumbe hii ni kadi ya maombi pia. Ningetamani kila mmoja aweze kupata kadi hii. Hii ni kadi ya maombi pia. Tutafanya maombi kwa ajili yako. Tutafanya maombi kwa ajili yako. Kuna mtu bado Roho Mtakatifu anakuita. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Kabla mchungaji hajaomba, sogea hapa mbele. Muda si mrefu ninamkabidhi aweze kuomba sasa. Kadi hii hakikisha unayo. Je, kuna mtu ambaye anahitaji kadi? Huenda uko mbali kule unasema na mimi nahitaji hii kadi. Nyosha tu mkono tukuone. Inawezekana unahitaji kadi hii pia, lakini uko mbali, ni kadi ya maombi pia. Njoo uchukue kadi yako. Njoo tu uchukue kadi yako. Njoo. Nyosha mkono mahali fulani unasema na mimi nahitaji kadi. Sogea hapa mbele. Sogea. Sogea. Tunakaribia kuomba sasa. Tunakaribia kuomba sasa. Fanya haraka. Kuna mtu anahitaji kadi, huyo hapo anakuja. Naomba muhudumie sasa.
We thank God for those of you that have come. There's still some coming. Come, my brother.
Tunamshukuru Mungu sana kwa wale ambao wamekuja. Bado wengine wanaendelea kuja.
God speaks in the quietness.
Wow, Mungu anapoendelea kufanya wito huu, kuna kitu fulani kati yako na Yesu.
There's something between you and Jesus, you come. There's something to surrender, you come.
Kuna kitu ambacho unataka kumkabidhi Yesu jioni ya leo.
Those of you online, all over Africa tonight, hundreds and hundreds of people have come.
Wale ambao mnasikiliza kwa njia ya mtandao katika sehemu mbalimbali duniani, katika Afrika yote, tafadhali njoo kwa Yesu.
They've come to Jesus.
Tumjie Yesu.
When we come to Jesus, his arms are wide open for us.
Tumjie Yesu. Mikono yake imefunguka wazi kwa ajili yetu.
We're going to pray tonight.
Hebu tuombe.
Father in heaven,
Baba wa mbinguni,
you know each one who has come by name.
unajua kila mmoja ambaye amekuja kwa jina lake.
You know their background.
Unajua mazingira usuli wanayotokea.
You know how precious each one is to you.
Wewe wajua jinsi kila mmoja alivyo wa thamani kwako, na unatamani kuwaokoa katika ufalme wako.
And you long to save them in your kingdom. They have come as an expression of their faith and commitment in Christ.
Wamekuja kama kauli ya imani yao na kujitoa kwao kwako.
And Father, I just pray that you'd hold them in your arms.
Na Baba, ninaomba ya kwamba uwashikilie mikononi mwako.
May they have the sense of quietly hearing the convicting voice of the Holy Spirit.
Hebu tafadhali wawe hana hisia ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu akinena kwa utulivu.
As they come, some have come to lay down habits.
Wanapokuja, baadhi yao wamekuja kuweka chini mienendo mibaya.
Lord, as right now in their mind they confess those habits to you, I pray that you would give them strength and victory.
Bwana, sasa katika mawazo yao wanapokiri mienendo hiyo mbele zako, ninaomba kwamba wape nguvu na ushindi.
I claim that victory for them through Jesus Christ.
Ninaudai ushindi huo kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo.
Others have come because they want to long to be baptized.
Wapo ambao wamekuja kwa sababu wanataka kubatizwa, wanataka kutembea na kuingia kwenye maji.
They want to walk through the water with the thousands of brothers and sisters around the world.
Maelfu ya kaka zetu na dada zetu duniani, tunakushukuru kwa ajili ya hayo.
We thank you for that. Some have drifted away and they want to be rebaptized.
Wengine wametanga mbali, wanataka kubatizwa tena.
Father, I pray that you'd be with them.
Tunaomba Baba ya kwamba uwe nao.
And Lord, tonight, we thank you that when Jesus comes, not one of us need be lost.
Bwana, tafadhali usiku wa leo tunaposhukuru ya kwamba Yesu akija hakuna hata mmoja wetu atakayepotea, na wakati Yesu akija atakuja kutupeleka nyumbani.
That when Jesus comes, he's coming to take us home. We long for that heavenly home.
Tunaitamania siku nyumba hiyo ya mbinguni.
Father, faithful to the day that you come.
Tutunze kwa uaminifu hadi siku ujapo, kwani tumeomba katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen. For those of you that have come forward, I want to be sure that you each have a pencil.
Amina.
Ushers, you have some pencils or pens, because there are some that may not have them. You can be seated.
Wale ambao mmetembea na kuja mbele, nataka nihakikishe kama mna kalamu.
For those of you watching via satellite,
Kuja upande huu. Wale wote ambao wamejitoa, njooni upande huu.
Wale wote mnaangalia kwa njia ya satellite na kwa namna yote ya mawasiliano ya mtandao ya kijamii,
for those of you watching via satellite or YouTube,
kwa YouTube, kwa namna yoyote, wachungaji wenu katika vituo mahalia watakuongoza katika maamuzi yako.
our pastors will talk to you about your decision, and we look forward to seeing you tomorrow night when I speak about the power of Christ in your life.
Kesho tutakaponena juu ya nguvu ya Kristo maishani mwako, usikose, usikose.